Wekundu wa Msimbazi Simba wameshuka dimbani kukipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka huko Libya. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ugenini, huku Ahli Tripoli akiwa ndio mwenyeji wa mchezo, na mbungi imetamatika kwa suluhu ya bila kufungana, 0-0 imeweza kuhusika kunako huo mchezo. Mambo yamekuwa mazuri zaidi dakika 90 kama ambavyo watu wameweza kuzitazama, mpira ukianza kwa kasi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika za mwisho, kila mmoja akifurahia performance ya timu zote mbili ambazo zimeweza kucheza uwanjani, Simba ikionekana kuimarika zaidi kwa kikosi chao. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa kimichezo, ameweza kuandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo huo na kuweza kutamatika. Mnyama bado anajenga timu, vinginevyo hawa Wamanga wangekaa hapo hapo kwao. Kagoma anajua boli sana. Milioni 30 was unfair, haikuwa sawa yani kwa upande wake. Imagine angekuwa anatokea Congo DR, Zambia, Ghana, Burkina Faso na ATC, bei yake ingekuwa kiasi gani cha dola za Amerika? Hii milioni 30 inazungumzwa kumuhusu Yusuf Kagoma kwa sababu ni pesa ambayo wananchi Young Africans walitaja kuweza kumsajili Yusuf Kagoma na kuweza kuweka pesa milioni 30 kwa ajili ya usajili wake. Hivyo kwa performance ambayo ameshuhudia Jemedari Saidi kwa mchezaji huyu katika mchezo wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli, anaona kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye anajua sana kucheza, lakini kubwa zaidi ni mchezaji ambao alikuwa hastahili kuweza kupata milioni 30, ilikuwa ni zaidi. Akatolea mfano kama angekuwa anatokea kama Congo DR, Zambia, Ghana, Burkina Faso, akimaanisha kwamba kwa upande wa Tanzania kuna namna ambavyo thamani kwa mchezaji wa ndani bado iko chini, hivyo angekuwa anatoka mataifa mengine zaidi, huenda angesajiliwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wake. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ahli Tripoli. Umeona nini ndani ya dakika 90? Mchezaji gani ambaye amekufurahisha kwa upande huo utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.